Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Tunaelezea wema wa kufanyiwa hawa walioibiwa, na mtangazaji wenu ni Shehe Ali Muhammad Salim ambaye anaelezea wema kufanyiwa huyu aliyeibiwa, yaani majanga yaliyompata huyu mwenye kuibiwa, basi huyu anatakiwa aangaliwe vizuri na kufanyiwa wema, kwani lile janga lililomkuta linakuwa limemtoa katika mudi na vile vile anakuwa hajielewi kabisa, kwani wamemwingilia majambazi, wamemuibia kila kitu na hana cha kufanya chochote. Sasa pale waliobakia wanatakiwa mtu huyu wamwangalie kwa kumfanyia wema, kwa kumfariji, yani naye apate faraja kutokana na lile janga lililomkuta, kwani kama hakufanyiwa wema atazidi kuumia zaidi, kwa sababu pale suala lililomkuta la kuibiwa huyu basi ameshaumia. Sasa tunachotakiwa sisi tumfanyie wema na tumfariji na tumtoe katika janga lile, na vile vile apewe msaada ambao wa hali ya juu kabisa wa kuweza kumsaidia wa kukizi yale masuala kwa wakati ule aliyoibiwa na kutoka katika janga lile la dimbwi la mawazo alilokuwa nalo. Itakuwa huu ni wema ambao aliofanyiwa mkubwa sana huyu alioibiwa, kwani huyu alioibiwa ameshaibiwa vitu, vile vile ameibiwa mali. Sasa huyu anatakiwa kufanyiwa wema. Vile vile amepata majeraha, kwa maana hiyo anataka aangaliwe vizuri kufanyiwa wema ili aweze kukaa sawa na mambo yake yaende. Sasa umuhimu wetu sisi tunatakiwa huyu tumfanyie wema kwa kila hali, tumfanyie wema ambao ataweza kurudi katika hali yake. Huu utakuwa ni wema mkubwa sana, kwani aliyeibiwa anakuwa kwa kweli kwa taimu ile ameshapoteza dira, ameshapoteza mwelekeo, halafu pale ndio ameshajeruhiwa yule aliyoibiwa. Kwa kweli sasa pale anategemea msaada wa huu wema anaofanyiwa ili uweze kumnyanyua. Sasa kwa kweli tunatakiwa tujitolee kumwangalia kwa wema, tumtolee kumwangalia vizuri sana kwa msaada wa wema, tuangalie nini kitaweza kumsaidia, vipi ataweza kukaa sawa yeye na wale alionao. Huu utakuwa ni wema mzuri kabisa, kwani tutakapomsaidia tukamweka sawa katika ile janga lililomkuta na akatoka katika mawazo yale mpaka Mwenyezi Mungu atakapomjalia kukaa sawa, basi ule utakuwa ni wema mkubwa sana. Na vile vile hatutakiwi kukaa naye mbali huyu mtu ambaye aliyopata mtihani kama huu wa kuibiwa na majanga aliyoyapata. Huyu anatakiwa aangaliwe kwa wema, akae na watu karibu wamliwaze, kwani kitu kilichomkuta ni kikubwa sana. Vile vile asaidiwe kwa hali na mali, vile vile apatiwe hata sehemu ya kukaa na watu, kwanza kukaa vizuri. Huo utakuwa ni wema mzuri tu anaofanyiwa, yaani hata kile kipato afanyiwe mpango apate kipato cha kuanzia kazi zake. Huo utakuwa ni wema ambao amefanyiwa huyu aliyoibiwa, na vile vile kurudi katika hali yake, kwa sababu pale atakapofanyiwa wema ule atarudi katika hali yake nzuri, na vile vile ule wema atakaofanyiwa na kupatiwa ule msaada ndio utakaomsaidia ambao yeye kukaa sawa, itakuwa huu ni wema. Na vile vile hatutakiwi kumdharau huyu aliyeibiwa, tunatakiwa tujitolee kwa nguvu zetu zote, kwani janga lililomkuta ni kubwa sana. Sasa tunapomfanyia wema huyu, na yeye vile vile anafarijika, na vile vile tunapata fungu letu sisi hata kwa Mwenyezi Mungu anatulipa, na yeye vile vile anafarijika na anafurahi, anarudi katika hali yake. Sasa huu unakuwa ni wema mzuri sana. Lakini pindipo tutamuona ameshaibiwa halafu tukamdharau, sasa huu utakuwa sio wema, na vile vile tunaweza tukampoteza kutokana na mawazo atakayokuwa nayo, kwa sababu atakuwa hana pa kushika. Anaweza akaamua jambo lolote lile kujifanyia katika nafsi yake, hata kujidhulumu. Basi itakuwa na sisi tuliokuwa hatukumfanyia wema linatuhusu lile, kwani mtu anapomkuta janga kama hilo anatakiwa afanyiwe wema wa hali ya juu, aekwe katika sehemu nzuri, vile vile apewe maneno mazuri. Itakuwa yale maneno mazuri anaopewa anasahau kile kilichomkuta, lile janga la kuibiwa, Janga la kuibiwa lile, janga la kupigwa, la kupewa majeraha. Sasa wakati amesaidiwa na yuko katika huduma nzuri na yuko pahala salama, basi yale yatamtoka mawazo, na vile vile itakuwa ni wema tuliofanya, vile vile tutapata fungu letu, na hivi ndio inavyotakiwa hasa tuwe tunafanya hivyo, kwani huu utakuwa ni wema mzuri wa kumsaidia huyu aliyeibiwa na kumsimamia katika hali na mali, katika na vyombo husika vile vile, ili kumweka sawa, ili mpaka awe mzima katika majeraha aliyojerahiwa yale, ili atibiwe awe vizuri. Huyu itakuwa pale tumemfanyia wema mkubwa sana huyu aliyoibiwa na akapata janga lile, lakini hatutakiwi kudharau na kumwacha tu vile vile, kwani tutakapomdharau tukamwachia yeye mwenyewe tu aweze kujitetea, kwa kweli itakuwa huo sio wema na itakuwa sio vizuri, kwani anaweza yeye akajiamulia chochote, akaona mimi janga lililonikuta hili, sina msaada wowote, na hapa nimeshaumia, sina chochote, mali zangu zote zimeshaibiwa na majambazi. Sasa kwa kweli bora tu niondoke duniani. Sasa yule itakuwa sio wema, na vile vile hata kile atakachokifanya pale na sisi kitatukuta, kwani kama vile ina maana itakuwa sio jambo zuri. Inatakiwa mtu anapopata janga kama lile la kuibiwa na majambazi, mali zake zikaibiwa na kujeruhiwa, inatakiwa tumsimamie kwa wema kabisa na katika vyombo husika, ili akae sawa, ili aweze kuendelea kuishi. Kwa kweli itakuwa ni wema mkubwa sana huu tuliomfanyia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.